Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Shamsulhudah TV, leo ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chako pendwa na kipindi ambacho kimekuja kwa aina ya tofauti ambacho ni kipindi cha UISLAMU NA JAMII. Mimi mtangazaji wako ni Mubaraka bin Ramadhani bin Rashid, lakini nyuma ya kamera yupo Al-Akhi Abedi Juma Atosha. Katika mwendelezo wa kipindi hiki cha UISLAMU NA JAMII, tunaenda kuigusa jamii, lakini kuyagusa maisha yao ambayo wanaishi kwa sasa kulingana na mazingira, changamoto na kadha wa kadha. Leo tumetembelewa tena na dokta ambaye tulianza naye kipindi. Alhamdulillah, dokta, karibu katika studio za Shamsulhudah TV. Mtazamaji amefurahi na ameguswa na kile ambacho umekitoa, lakini mimi leo nimeguswa na kitu fulani ambacho huenda mtazamaji naye akawa kitu hiki kinamgusa. Leo kuna ugonjwa ambao unawaathiri sana watu wengi, na ugonjwa huu mtu akiwa ana homa au anahisi mwili kuchoka au dalili zozote zile ambazo mwili huwa unapata maumivu, basi huwa anakimbilia kwenda kupima magonjwa mawili. Katika hayo magonjwa mawili ni malaria na UTI, lakini mara nyingi watu wengi hukutwa na ugonjwa wa UTI. Leo tunatamani kujua kwamba UTI ni nini, maana huwa watu wengi wanajua tu UTI. Sasa hii UTI ni neno ambalo limetokana na lugha gani na lina maana gani? Karibu al-akhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, nadhani ni kwa wakati mwingine tena mimi kufika kwenye studio hizi za Shamsulhudah TV, na lengo ni kutoa taaluma katika jamii, kuielimisha, kuiburudisha, lakini pia vile vile kutengeneza uwiano baina ya afya pamoja na mazingira kama ilivyokuwa kipindi chenyewe. Katika maswali ambayo nadhani yapo kwenye mada yetu ya leo yanahusiana na ugonjwa unaojulikana kama UTI. Swali la kwanza ni swali la msingi sana. Sawa, kuna wakati swali hili majibu yake yanaweza yakawa na mantiki kwa mtu mwenye tatizo hili ama pia mtu anayetamani kujua ugonjwa wa UTI na namna ya kuathiri. Kifupi kabisa, tunaposema UTI ni nini? Kilugha, UTI ni neno la Kiingereza lililofupishwa kama ifuatavyo. Unaposema UTI umesema urinary tract infection ama abbreviation for urinary tract infection, ni kifupi cha UTI. Kwa tafsiri ya Kiswahili tunasema maambukizi ya bakteria kupitia mfumo wa haja ndogo. Kwa maana ya neno UTI au urinary tract infection maana yake ni maambukizi ya bakteria kupitia mfumo wa haja ndogo, ndio maana ya neno UTI.
Sasa dokta, na imani hili limeondoka, lakini pia natamani kujua na mpenzi mtazamaji anatamani kujua kwamba inakuwaje kama inatokana na mfumo wa haja ndogo, UTI inasababishwa na nini? Maana ni mfumo ambao haukwepeki kwa maisha ya mwanadamu, ni mfumo ambao tunaweza tukasema ni mfumo wa kiafya. Maana mtu asipopata ile haja ndogo, basi inaonekana kwamba pia ameathiriwa na maradhi, huyu mtu ni mgonjwa. Sasa vipi unapatikana huu ugonjwa kupitia huu mfumo? Matumizi yapi mabaya ambayo yanaweza yakasababisha mtu kupata UTI kupitia mfumo huu? Karibu.
Kama tulivyosema awali kwamba tafsiri ya neno UTI imebeba tafsiri ya tatizo zima. Tunaposema urinary tract infection, maambukizi ya bakteria kupitia mfumo wa haja ndogo, tumefahamu mambo mawili. Jambo la kwanza, kumbe huu ugonjwa ni wa maambukizi. Lakini pia jambo la pili, kumbe maambukizi haya hufanyika kwa mfumo wa haja ndogo. Swali la msingi ambalo umeliuliza, je, UTI inasababishwa na nini?
UTI husababishwa na bakteria. Ni moja kati ya viumbe wadogo sana ambao hauwezi ukawaona kwa njia za kawaida mpaka utumie microscope ama darubini ambayo inaweza ikakupa mwongozo wa kutambua aina ya bakteria hawa. Bakteria hawa kwa majina hujulikana kama E. coli ama Escherichia coli. Hawa ndiyo bakteria wanaosababisha ugonjwa wa UTI kama ulivyouliza. Naam,
Tunaomba ututajie walau njia mbili au tatu za namna ya kuambukiza, kwa sababu kuna mtu labda anaweza akapata UTI mwenyewe. Utuambie labda namna moja ya kuweza kupata UTI mwenyewe au kuambukizwa na mtu mwingine, ni njia zipi ambazo zinaweza zikasababisha mtu akaupata mwenyewe au akaambukizwa na mwingine kupitia huu mfumo wa haja ndogo.
narejea pale pale kwamba hili jina limebeba tafsiri nzima ya tatizo. Urinary tract infection, maambukizi ya bakteria kupitia mfumo wa haja ndogo. Swali la msingi ambalo umeliuliza kwamba je, ni njia zipi zinazofanya mtu kupata haya maambukizi? Kwa sababu tushajua kwamba kumbe UTI inasababishwa na bakteria. Sasa hawa bakteria wanawezaje kumuingia mtu? Si ndio swali? Bakteria hawa wana njia kuu mbili. Njia ya kwanza ya kuweza kumuingia mtu ni wakati wa tendo la ndoa baina ya mtu na mtu. Wakati mshirika ana infection, ana maambukizi ya UTI, anapomuingilia mwenza au wanapoingiliana, hii ni njia kubwa inayoweza kusababisha maambukizi ya mfumo huu wa UTI kama jina lenyewe linavyojitafsiri, maambukizi ya bakteria kupitia mfumo wa haja ndogo. Kwa hivyo njia ya kwanza ni njia ya sex au ijmaa, tendo la ndoa. Hii ndio njia kubwa. Lakini pia njia ya pili kutokana na usafi mdogo wa mazingira ya vyoo ambavyo tunavitumia. Imebainika na imethibitika kisayansi kwamba bakteria hawa aina ya E. coli huishi nje uraiani ndani ya dakika 10 mpaka 15. Mazingira ya kujisaidia yasipokuwa salama, mtu akaenda akajisaidia, cheche zile za mkojo au cheche za maji yaliyojichambia zikamrudia. Hii ni njia inayoweza kumfanya mtu huyu kupata maambukizi ya ugonjwa wa UTI. Kwa hivyo njia kubwa ni mbili: maingiliano na usafi wa vyoo, haswa vyoo visivyooshwa kwa sabuni au kwa madawa yanayokinga bacteria. Na njia ndogo na ya mwisho ambayo sikuhitaji ila itabidi nihitaji ili kuweza kukamilisha dalili zote hizi ni mfumo wa kujisafisha au kuchamba. Sawa? Hawa bakteria wako maeneo mengi sana. Bakteria hao hupatikana kwenye maji machafu, hupatikana sehemu yote ambayo ina mkusanyiko wa unyevunyevu, mazingira ya nje. Lakini pia bakteria hao hupatikana kwenye mifumo yetu ya chakula. Yes. Bakteria hawa wanaishi kwenye mfumo wetu wa chakula, na huko kwenye mfumo wa chakula hawaathiri chochote, ila wanapotoka kwa system digestive halafu wakaja kwa mfumo wa urinary system, hapa ndipo panapokuwa na shida. Changamoto, wanawezaje kusafiri kutoka kwa digestive systems kwenda kwa urinary system? Sawa, kutoka kwenye mfumo wa chakula kwenda kwenye mfumo wa mkojo. Hapa maambukizi yanaweza yakapatikana kwa njia gani? Maambukizi yanaweza kupatikana kwa njia zifuatazo. Wakati mtu amejisaidia alafu akawa anachamba, lakini kule kuchamba kwake akaunganisha mfumo, akachukua mfumo haja kubwa akaja akamaliza na haja ndogo kwa anajimwagia maji. Hali hii inaweza ikatoa bakteria kutoka upande wa haja kubwa na kuwarudisha kwenye haja ndogo. Kwa hivyo hili nalo lifahamike kwamba ni msingi watu kufahamu kwamba usafi huu sio salama. Kila kiungo kinapaswa kisafishwe kwa njia yake.
Naam, na imani mpenzi mtazamaji, hapo kuna kitu umekipata, na natamani kwamba kuna swali ambalo unatamani kuliuliza, na kuruhusu uweze kukomenti hapo swali lako na dokta atalijibu kwa kipindi kinachofuata.
Lakini mimi kwa swali langu la mwisho ni kujua kwamba mimi sasa nimeathirika na ugonjwa wa U.T.I. Nitajuaje kwamba nimeathirika? Dalili kwanza ni zipi? Na huwa ikiniathiri hatari kubwa inaweza ikapatikana wapi kwa yule mtu ambaye atakuwa akaona avumilie kidogo? Athari zake ni zipi?
Kama swali lilivyoulizwa kwamba U.T.I ni ugonjwa wa maambukizi. Sasa nitajuaje kwamba hizi dalili zinatokana na ugonjwa wa U.T.I, walau dalili za awali awali? Tunasemaga we are all products of our environment, our background and our culture. Basi sisi sote ni zao la mazingira. Sawa. Matokeo ya afya zetu hutokana na malezi na maisha yetu ya mitaani pamoja na mila. Katika lugha zetu za kitaalamu tunasema the importance of ascertaining the patient general social and family station cannot be overemphasized, kwamba daktari ni lazima afahamu hali ya jumla ya mgonjwa. Sawa, afahamu hali ya jumla ya mgonjwa. Nikisema hali ya jumla, kuna wakati mtu anaweza akawa na dalili za infection zinazoonyesha na dalili za ugonjwa wa U.T.I, kumbe sio U.T.I. Kabla sijatoa uchambuzi zaidi kuhusu initial assessment and communication, nitoe majibu ya dalili za ugonjwa huu wa U.T.I. Dalili ziko za aina tatu. Dalili ya kwanza kabisa ni mtu kupata maumivu wakati anakwenda haja ndogo, anapata maumivu makali, lakini pia vile vile haja ndogo inatoka kidogo, lakini pia vile vile haja ndogo inatoka ikiwa ina rangi tofauti na rangi ya haja. Hii ni U.T.I ya mfumo wa chini katika miundo ya mfumo wa mwanadamu huathiri mrija unaoitwa urethra. Kwa hivyo hawa bakteria wakiwa wanashambulia ule ukuta wa mrija, lile tundu linakuwa ni jembamba kupita kiasi, kwa sababu lenyewe ni sentimita 0.4 mpaka 5 kwa wanaume. Wakati wale bakteria wanakula ule ukuta, basi lile tundu linazidi kuwa dogo zaidi. Linapokuwa dogo zaidi, ndio pale mtu anapokwenda haja ndogo, kile kipenyo kimekuwa ni kidogo. Kwa hivyo usafirishaji wa haja kwenda nje unakuwa ni changamoto. Sawa. Kwa hivyo ndio yale maumivu yapatikana wakati ule msuli ama ule mshipa unatanuliwa, lile tundu linatanuliwa kwa ajili ya kuitoa haja nje. Sawa. Lakini pia mtu anaweza akahisi kwamba anakosa kabisa haja. Sawa. Tunaita frequent urination, kwenda haja mara nyingi alafu apate haja, au haja ikawa ni kidogo hata kwenye kijiko haijai. Hii inasababishwa na sehemu ya kwanza baina ya muungano wa mrija wa urethra na kibofu kuvimba. Pakishavimba, mtiririko wa haja inayotoka kwenye kibofu ili iruhusiwe haja iende nje, pale panakuwa ni padogo sana. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu haja kutoka. Kwa hivyo mtu anakuwa anajisikia kabisa kwenda haja, lakini hapati haja kulingana na uvimbe uliokaa pale palipokuwa na muungano baina ya mrija wa urethra pamoja na kibofu. Hii ni kwa upande wa wanaume, lakini pia upande wa kina mama dalili ni kama hizo hizo, ila wao kidogo maumbile yao yako tofauti. Maumbile ya kina mama tofauti wake ni kwamba mwanamke ana mrija huu wa urethra unaotoa haja to the outside of the body ni mfupi. Mrija huu una sentimita 10 wakati mrija wa mwanaume una sentimita 18. Na upande wa tundu la mrija wa mwanaume na tundu la mrija wa mwanamke, tundu la mrija wa mwanaume ni sentimita 0.45 kwa maana ni jembamba. Tundu la mwanamke upana ni sentimita 0.8 mpaka 9. Na ndio maana utaona kwamba pia infection, ugonjwa wa U.T.I kwa kina mama unakuwa ni mrahisi sana kwa njia mbili. Njia ya kwanza, tundu lile ni pana, alafu mrija ni mfupi. Kwa wanaume U.T.I inakuwa kidogo ni ngumu kuwapata kwa sababu tundu ni jembamba, alafu mrija ni sentimita takriban 18 mpaka 20.
Kifupisho ni kwamba mirija hii huathiriwa zaidi, lakini haishii tu kuathiri mirija hii. Kuna wakati UTI inaweza ikashambulia mpaka kibofu, na dalili za mrija wa urethra na kibofu wakati mwingine zinafungamana na wakati mwingine kuna utofauti. Ikifikia hatua ya kushambuliwa kwa mfumo wa kibofu, mtu hupata maumivu chini ya kitovu makali sana. Anapata maumivu makali chini ya kitovu. Haja ndogo haitoki kama vile ilivyokuwa, inakuwa na mchanganyiko wa kala, inakuwa na rangi kama ya asali, kuwa na rangi kama ya maziwa, kama chai ya rangi ambayo haijakolea vizuri. Lakini pia haja inakuwa nzito, sawa, kwa nzito kabisa. Na kuna wakati mwingine wale bakteria wakiathiri ule ukuta wa kibofu, ile protective cover wakala zile tissue nini, wakishambulia, kuna wakati ile haja ndogo inabeba pia usaha na vipande vya damu, sawa. Ikibeba usaha na vipande vya damu, kuna wakati mtu akienda haja anaweza akawa anaanza tu kujisaidia, kuna damu inatoka, sawa, kwamba hiyo wakati mwingine inatokana na kushambuliwa kwa tishu za kibofu kwa ndani, kwamba jamaa wamekula sasa wamejisaidia, athari zile za ndani zimejikusanya, zimekuchanganyikana na haja, haja inataka kutoka nje, maumivu makali, mtu atoa usaha pamoja na damu kwa mbali. Hii ni dalili pia ya kushambuliwa mfumo wa nini, wa kibofu. Pia inapanda juu kwa bado UTI inapanda mpaka kwenye figo, sawa. Na hapa ndipo pabaya sana, ambapo ndugu msikilizaji pamoja na mtazamaji wanapaswa wasikilize kwa umakini sana. Binadamu ana mirija inaitwa ureters. Ureters ni mirija inayotoka kwenye kibofu, kwenye figo kuunganishwa na kibofu. Mirija hii ndio inayosafirisha bakteria kuwatoa kwenye kibofu kuwapeleka mpaka kwenye figo. Dalili za kushambuliwa kwa mirija ya ureters na bakteria hawa ni kiwango kidogo cha haja ndogo, kiwango kidogo sana cha haja ndogo, kwa maana mtiririko wa haja kushuka kwenye kibofu unakuwa ni mdogo sana kulingana na ile inflammation ambayo ipo kwenye mirija hii ambayo imebana, ili maji hayashuki vizuri. Na hii mirija, kwa sababu kuna mawasiliano ya karibu sana baina ya kibofu na figo, ndiyo inayotumika kubeba bakteria hawa aina ya E. coli kuwapeleka mpaka kwenye figo. Na baada ya bakteria hawa kufika kwenye figo, kitu sasa UTI ya juu, figo zile zinashambuliwa. Figo zikishashambuliwa zinavimba, sawa. Zikishavimba, misuli inayofungamanishwa na figo kwenda kwa spinal cord, uti wa mgongo, inapoteza mawasiliano, sawa. Baina ya kemikali zinazopaswa kutolewa na figo kwa ajili ya kwenda kwenye uti wa mgongo kwa msaada wa taarifa za miundo ya neva inakata. Swala hili linamfanya mtu kuhisi uchovu mkubwa sana, yani ana feel tired every morning, kila asubuhi anachoka sana. Lakini pia cha pili, mgongo wake unakaza kulingana na misuli inayotoka kwenye figo kupata uvimbe. Mgongo unamuuma sana, wakati mwingine mtu anashindwa hata kufanya kazi. Hali hii pia inaweza ikashuka mpaka kwenye kiuno, kiuno kikakamatwa, mtu akashindwa kuinama, akashindwa kuinuka. Na kuna wakati mwingine pia inaweza ikachochea hata kuathiri mfumo wa joints za mgongo, yani kuchunika kwa zile pingili, inaweza ikashawishi hali ikatokea kulingana na uvimbe wa misuli uliosababishwa na uvimbe wa figo uliosababishwa na maambukizi haya ya bakteria wanaoitwa E. coli, ambapo husababisha ugonjwa wa UTI. Kwa pointi yako ya msingi ulipouliza kwamba je, UTI inasababisha nini? UTI inasababisha uharibifu wa mrija wa urethra, inasababisha blood kibofu, inaathiri mirija ya ureters, inaathiri figo, inaathiri misuli ya figo inayofungamanishwa na mgongo, lakini pia UTI inaathiri spinal cord, uti wa mgongo. UTI inaathiri kiuno, UTI inaathiri ubongo. Sawa, ikipanda juu unaweza ukawa mwendawazimu cha kabisa. Sawa. Na kwa kumalizia ni kwamba UTI isichukuliwe juu juu. Sawa. Wakati mtu anahisi ana maumivu makali wakati wa kwenda haja ndogo, kuna wakati mwingine anahisi maumivu makali chini ya kitovu. Sawa.
Haya yote yatatambulika kwa umakini zaidi pale anapokutana na daktari. Kwa nini tunasema UTI huathiri mfumo wote unaoshughulika na uondoaji wa haja ndogo na hadi kutolewa nje, yani the parts that release urine from the bladder to the outer side of the body, au the part that release urine from the bladder to the outside, all systems. So it attacks the organs involved in passing before, viungo vyote hushambuliwa.
Naam, nimesikia na mtazamaji amesikia. Alhamdulillah, Allah akujaze kila la kheri, Allah akupe umri tawil ili tuweze kufaidika na wewe. Pia mtazamaji ana maswali yake mengi sana juu ya UTI, lakini inshallah tumempa nafasi, atauliza na yatajibiwa. Kipindi chetu kutokana na muda tunatamani kuendelea, lakini tuishie hapa. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba cha kufanya subscribe, share kwa watu mbalimbali, jamaa zako, ndugu, ili waweze kupata elimu hii, lakini pia comment hapo kwamba na wewe una changamoto ipi ambayo unaiona. Je, inaweza ikawa inasababishwa na UTI ama ni aina nyingine? Dokta atakujuza, atakwambia na utaangalia namna ya kufanya. Kwa hiyo kwa hapa nakoma katika kipindi hiki cha Uislamu na Jamii. Mada ni mahusiano baina ya mazingira na afya. Choo ni sehemu ya mazingira na afya ndo hiyo ambayo tumekuja kuona inaathiriwa na mazingira ya choo. Mpaka hapa niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsulhuda TV, maadili kwa jamii.